Wanawake Tanzania UWT wameandaa misaada mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko yaliyotokea wilaya ya Hanang' mkoani Manyara Disemba 2 na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa mali, makazi na miundombinu. Baadhi ya misaada iliyoandaliwa kwa waathirika wa mafuriko hayo ni pamoja na magodoro 200, mashuka 350, mablangeti 120, kanga 1000, madera 520, michele na sabuni na vifaa vingine mbalimbali. Mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Pius Chatanda, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, anasema kuwa misaada hiyo ni moja ya hatua za awali katika kuungana na waathirika wa mafuriko hayo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya maafa iliyotokea tarehe 2 mwezi wa 12 2023 wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara kufuatia mvua kubwa iliyopelekea mafuriko na mawe makubwa na miti kutoka mlima Hanang' kuporomoka na kuingia mji wa Katesh na kusababisha athari kwa kaya 1150 na watu 5600 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 50, majeruhi 80 ambao wamepelekwa hospitali mbalimbali. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na misiba hiyo, na nawaombea marehemu wapumzike mahala pema peponi na majeruhi wote wapone haraka. Pia natuma salamu za pole kwa wananchi wote waliokumbwa na maafa hayo. UWT inapongeza juhudi za serikali kwa hatua mbalimbali za haraka zilizochukuliwa kutokana na maafa hayo, ikiwemo msaada wa dharura na uokoaji, kuwapatia makazi na kugharamia matibabu kwa waathirika. Aidha, sisi UWT tunaiunga mkono serikali kwenye jitihada hizo, na leo tarehe 4 mwezi wa 12 2023 jijini Dar es Salaam imefanyika kamati ya utekelezaji ya dharura ambayo imewaalika wajumbe wa baraza kuu waliopo Dar es Salaam, wabunge wa viti maalum na baadhi ya viongozi, na tumejipanga kwenda Hanang' haraka kuwafariji wananchi wenzetu waliofikwa na maafa haya na kwenda kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo UWT kwa kushirikiana na wadau wetu ambao wametusaidia tumefanikiwa kuvinunua vitu kama ifuatavyo: 1, magodoro 100, 2, mashuka 200, mablanketi 120, vikoa 500, madira 520, kanga 1000, sabuni, mafuta ya kupaka, mabusati na vyombo mbalimbali yakiwemo na mabelo ya nguo za watoto wadogo, mabelo ya watoto ya kina mama, watu wazima, mabelo ya wanaume pamoja na watoto wa kike wa umri mkubwa. Kwa kutambua kuwa uhitaji ni mkubwa na kwa kuwa waathirika wakubwa kwenye maafa haya ni wanawake na watoto, UWT tumewaelekeza wabunge wanawake wa CCM waendelee kuchangia kwa UWT ili tuendelee kuongeza vifaa hivi, na tunatoa wito kwa wanawake wote kuguswa na kilichotokea Hanang' ili waungane na UWT na tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasaidia wananchi wenzetu wa Hanang' waliokumbwa na maafa. Pia nawakaribisha wadau mbalimbali wenye nguo na vifaa vingine ambavyo vinaweza kuwa sadaka yako kwa wananchi wenzetu wa Hanang'. Tunawakaribisha sana, mziwasilishe kwenye ofisi zetu za UWT makao makuu Dodoma, ofisi ndogo Dar es Salaam zilizoko ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunawakaribisha wanawake, tuna makabati manguo yamejaa, wengine watoto wana nguo za watoto ambao hazivaliwi, na zenyewe tunaomba kwa mwanamke yoyote yule anayeguswa aweze kujitolea kuleta hizo nguo, kukusanya hizo nguo, kama ni kanga, kama ni vitenge, kama ni magauni, basi waweze kuzileta hapa kwenye ofisi zetu kama ambavyo tumesema Dar es Salaam, pamoja na kule Dodoma. Lakini bado tunaelekeza kwenye ngazi ya mikoa, watendaji wetu wa mikoa na viongozi wetu wa ngazi za mikoa wa UWT, Tunawaelekeza na wao wafanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaanza kukusanya vitu hivi ili tuweze kuviwasilisha kwa wenzetu ambao wameathirika.
Umoja huo wa Wanawake Tanzania UWT inampa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia vifo vya wananchi wilayani Hanang vilivyotokana na mafuriko. Kipekee wanatoa pongezi kwa vyombo vya dola na serikali kwa hatua zilizochukuliwa za kukabiliana na mafuriko hayo, kukabiliana na mafuriko na hatua za uokoaji. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.